Wito wetu tulioitiwa sisi sio kumiliki magari, maana naona kuna mashindano makubwa kati yetu, nani ana gari bora kuliko mwingine. Hatukuitwa sisi kumiliki magari, japo magari tunayahitaji. Hatukuitwa sisi kumiliki majumba, sio sababu ya wito wetu. Naona mna mashindano mengi sana siku za leo, nani ana nyumba bora kuliko mwingine. Ni kweli nyumba tunazihitaji, lakini hatukuitwa kwa ajili ya kumiliki majumba. Hatukuitwa kwa ajili ya kuvaa suti za gharama au mavazi ya gharama, maana hata tunashindana nani kavaa viatu au suti ya gharama kuliko mwingine. Hatukuitiwa hayo jamani, wala hatukuja TAG kufuata hayo jamani. Sio sababu iliyotuleta huku jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hatukuitiwa sisi majina makubwa makubwa tunayojiitia kwamba sijui mimi ni dokta au mimi ni profesa au mimi na masters au mimi na BA au mimi na nini. Tunahitaji hayo yote, lakini msisahau hatukuitiwa hayo jamani, hatukuitia hayo. Wito wetu ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Huo ndio wito wetu, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lakini wito wetu mwingine ni ule Paulo alisema, nikisha wahubiri wengine, mimi nisiwe mtu wa kukataliwa, ni kwenda mbinguni. Huo ndio wito wetu jamani, amina. Hebu mumtikise sana mwenzako, mwambie rudi kwenye mstari. Mwambie rudi kwenye mstari. Wito wetu, tukae kwenye wito wetu jamani, haleluya. Uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, uwe mtume, uwe nabii, uwe kiongozi yoyote yule, uwe mchungaji wa cheo chochote cha kanisa, uwe shemasi, uwe mzee wa kanisa, wewe uwe katika nafasi yoyote ile, mkurugenzi au wa taifa au wa wilaya, uwe askofu, uwe nani, wito wetu ni mmoja, ni kwenda mbinguni, na hapa duniani ni kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Let's watch over the next generation and encourage the next generation to make Jesus disciples and not disciples of themselves.
Naomba tulitazame kanisa na tukiangalia hiki kizazi kichanga kinachokuwa, kitengeneze wanafunzi wa Yesu, sio wanafunzi wao wenyewe.
Jesus raised 12 disciples.
Yesu aliinua wanafunzi 12.
And with them he shook the whole world.
Wakatikisa ulimwengu mzima.
Some people raised thousands and thousands.
Wengine wana wanafunzi maelfu kwa maelfu.
When you turn off the worship,
Ukifungulia ibada ile nyimbo za kuabudu,
they are not Christians anymore.
sio Wakristo kabisa.
People should come because they want to hear about Jesus.
Hey, ruhusu watu waje kwa sababu wanakuja kumsikia Yesu.
And be built up in Jesus.
Hebu tunyanyue jukwaa la Yesu.
And be fired about Jesus.
Hebu tunyanyue moto wa Yesu.
Tumejifunza neno la Mungu na tunaendelea kufurahia kwa ajili ya utukufu wake. Katika mkutano huu mkuu kwa mwaka huu 2026 nimejifunza na nimebarikiwa sana, nimejengwa kiroho kwa mafundisho ambayo nimeyapokea hapa ya kuendelea kuwa na shauku zaidi ya kumtumikia Mungu. Pengine kwa wale ambao hawajahudhuria, ninapenda kusema kwamba ni vizuri waendelee kuwa na ile bidii ya kutumika na kuifanya kazi ya Mungu kama ambavyo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo linatuagiza kumtumikia Mungu kama kanisa lake hapa duniani.
Tunaendelea kumuona Mungu kwa namna ambavyo Mungu anajifunua kupitia mkutano mkubwa kama huu wa kanisa letu nzuri la TAG. Mimi nimepata mambo mengi sana tangu ile siku ya kwanza tumeingia mpaka leo. Kwa kweli tunamuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Mungu anawatumia wamishonari, Mungu anawatumia wachungaji, walimu mbalimbali ambao wamekuja kutufundisha maneno ya Mungu.